Unajua umezungumza vizuri na kwa mapana sana. Pana shaka hata mdau ambaye anatufuatilia kwa uzuri ameelewa kwenye kile ambacho natupisha. Lakini swali langu linakuja kwamba kwa maana kwamba Simba na Yanga haziwezi zikawekeza kwenye kujenga viwanja kama zinahitaji kuwa na vikosi ambavyo viko bora pia, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tumevisikia, unakumbuka Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka Young Africans, alitoa ahadi ya kujenga uwanja.
Yeah.
Na hiyo ahadi tulikuwa tunategemea kwamba iendane sambamba na timu kufanya vizuri. Kwa jinsi ambavyo umezungumza, unanipa picha kwamba je, wana Yanga watarajie kwamba Young Africans wakianza kujenga uwanja, kwa huku kwenye upande wa timu na usajili mambo yatashuka na pengine wanaweza wasifanye vizuri?
Sasa hiyo itategemea na namna ambavyo mipango ya timu iko vipi. Mfano, ukiona unasajili wachezaji bora, maana yake hata unapotengeneza timu za vijana zinatembea katika mifumo ya kikosi cha wakubwa. Si unanielewa vizuri? Kwa maana yake uwepo wa mtu kama Musa Balakonte ndani ya timu, hata kwenye timu yako ya vijana unatengeneza mchezaji ambaye ataendana na hiyo quality ya Musa Balakonte ama aliyeondoka kabla yake ambaye ni Khalid Aucho. Kwenye defense unamtengeneza kijana ambaye atakuwa na quality kama ya Ibrahim Ahmad Bacca, ili angalau utakapoanza kupunguza matumizi yako ya fedha kwenye usajili uwe una backup ya vijana ambao watatoka katika timu ya vijana kuja kwenye timu ya wakubwa, angalau kufukia yale mashimo ya wachezaji ambao wanaonekana kama wamepungua nguvu ama kufukia mashimo ya wachezaji ambao utashindwa kuwasajili katika ubora ule ule. Sasa hiyo ni process ndefu kidogo. Kwa hiyo kuanzia kipindi hiki au kuanzia kipindi ambacho kimepita mpaka tunapoelekea huko, bado hizi timu zitaendelea kusajili wachezaji kwa bei kubwa, na itakuwa ni ngumu wao kujenerate fedha za usajili, na wakati huo huo watengeneze viwanja ambavyo vina ubora mkubwa.
Kwa muktadha huo, zile ahadi kwa mfano unaziona ni ahadi hewa sasa, kwa maana kwamba ukitazama Young Africans walivyo hawana base ya vijana wengi ambao unasema wanaweza wakaingia kwenye system hiyo.
Yes, hiyo nayo ni changamoto.
Na ndio maana swali langu nikajaribu kuuliza kwamba kwa sababu walituambia ndani ya muda fulani watafanya, na tayari kwa siku za hivi karibuni, nadhani mara ya mwisho namsikia engineer alisema tayari, unakumbuka ile alisema mama ameshatupatia eneo na nini tunaweza tukafanya.
Yeah.
Kwa hiyo yani ukimsikiliza ni kwamba ni kama muda wote kuanzia hivi sasa wenyewe wako tayari. Na hiki ambacho nakizungumza, ukitazama Young Africans kwenye vijana mpaka sasa hivi hatujaona vijana wa namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba zile zinaweza zikawa pia ni sehemu tu ya fiksi, au ndio kwamba kama Yanga watajenga uwanja tutegemee Yanga watashuka, kwa sababu ndo uhalisia tunauona ulivyo. Yanga tunaiona ilivyo.
Yes.
Kwenye upande wa vijana ambako unazungumzia hawana vijana wa namna hiyo, si ndio? Je, kama wataamua kuliendea jambo ambalo wanatuambia ama wanatuahidi, tutegemee kuona wakiwa na drop, ili mwana Yanga ajiandae saa nyingine kisaikolojia hapa, ajue kama anataka uwanja timu haitafanya vizuri.
Yeah. Kwanza watambue mashabiki ya kwamba uwanja ni lazima kwa upande wa Yanga. Yaani Yanga kuwa na uwanja ni swala la lazima. Kwa hiyo zikitolewa statement ya kwamba kuna jambo fulani limekamilika, jambo fulani limekamilika, itambulike ya kwamba wale viongozi hawawezi kudanganya wanachama au mashabiki.
Okay.
Bali wanaeleza kitu ambacho kilichopo. Sasa swala la wao kubadilisha mbinu zao za usajili na maana kutengeneza vikosi vyao, hilo linategemea na wao wenyewe. Mfano, kama wakiacha kusajili wachezaji wa bei kubwa, maana yake watahamia sasa kwa wale wachezaji ambao pengine ni free agents ama wachezaji ambao ni wa gharama za chini. Lakini pia tusitegemee kwamba kuona kwamba wakisajili kwa free agents au gharama za chini watakuwa ni ubora na ubora mdogo, kwa sababu hizi klabu zinapoelekea lazima pia ziwe na wataalamu wa kiufundi wa kuchakata aina za wachezaji ambao watakuwa wanawasajili. Kwa hiyo hata kama wakishuka kwenye standard yao kusajili wachezaji bora, bado wataendelea kupata wachezaji wanaohitaji kulingana na mipango yao ya kiufundi, lakini wakati huo huo swala la uwanja itaendelea kufanyika kama kawaida, kwa sababu mpaka utengeneze huo uwanja, hata kama ni mashabiki wadogo watakuwa wanaingia, hata kama utakuwa mashabiki 5,000, bado uwanja utahitajika kuwa na standard ambayo mshabiki yote wa Yanga akiingia pale anasema yes, huu ndio uwanja wetu ambao hata kama ikifika Wananchi Day tunatangaza wachezaji wetu hapa, mnaona na quality ya uwanja ni bora kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ni lazima viongozi wa Yanga waheshimiwe kwa kile ambacho wanakifanya ndani ya Yanga, lakini pia ni lazima hao viongozi wa Yanga pia watimize ahadi zao kama ambavyo walivyoahidi bila kuharibu mipango ya kutengeneza timu katika swala la kuwania makombe.